Usajili ule mzuri. Wewe pale pana Kibu, pana Joshua Hawa.
Mtaje tena.
Doumbia.
We. Wewe afahamu mchezo wa Doumbia nini? Wewe mwenyewe mjui. Mzungu anaosema yeye sijui kirubwa si nini, kashachukua ndoo kwake.
Kamkanda.
Kamkanda. Sasa kuna nini tena? Kuna mambo gani tena mengine?
Kama kalikanamewa mwache basi. Mbona kumuondoa?
Hiyo ushaona Yanga anamfunga Simba anashangilia. Tushachoka.
Sasa hivi ligi ipo katika mapumziko, tupo kwenye kupisha kalenda ile ya kimataifa ya FIFA, na hapo siku ya jana Simba aliweza kucheza na Namungo na Namungo akaweza kupasuka goli 3. Umeona bwana, sasa hii ni mara ya pili Simba anapata goli 3. Tuko hapa katika tawi la Mashujaa kutoka Morogoro, tuko na wanasimba. Huyu ni kiongozi mmoja hapa ambaye anatokea kwenye tawi hili la Mashujaa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Mambo vipi?
Mambo poa. Vipi hali bwana?
Bwana, ligi jana Simba ndio tu.
Kwanza ngoja kidogo mtangazaji nikuweke sawa.
Simba kama umeenda
Sio tawi la Mashujaa. Tawi la Simba Shujaa Morogoro.
Morogoro.
Tawi la Simba Shujaa. Ukisema la Mashujaa maana Mashujaa tawi lake.
Kabisa.
Tawi la Simba Shujaa Morogoro.
Sawa, ni kiongozi bwana, kwa taarifa ndio kiongozi mkuu
Mimi ni kiongozi, ni mweka hazina msaidizi wa tawi la Simba Shujaa Morogoro.
kabisa. Matokeo lakini umeona kwenye ligi?
Matokeo nimeona, nimeangalia mwanzo mwisho, japo mechi imechezwa saa 2:30 mpaka saa 4. Nilikuwepo mwanzo mwisho.
Matola tumwachie timu?
Matola bado.
Bado. Sasa si kocha na anazidi kuwapa matokeo.
Unajua kocha ndio kocha, hata mimi naweza nikawa kocha, lakini kuna vitu vile vya kimataifa vile vitu vile unatoke nani amkave yule, ile ndio inakuwaga shida sana.
Yeah. Kabisa.
Kuanza ndio unaanza, aanze fulani, aanze Kulwa, aanze Nembe, si aanze nani, ile sawa. Sasa timu pale inapo inahitajika sasa ushindi, nimtoe Kulwa nimuingize nani, ile ndio inakuwaga ngumu.
Morocco
Moroko wa muda.
na mkampa thank you.
Yeye mwacha akatufundishie timu ya taifa, ile wa muda.
Unaona sasa hivi kocha anayekuja kufundisha Simba, tuanzie hapa. Ni nani za ndani kabisa kwamba Nabi yupo mjini na hajulikani Nabi anaenda wapi, kwa sababu Yanga kule nako mambo hayaeleweki, huku Simba mambo hayaeleweki.
Nabi, kuna timu nyingi Tanzania, anaweza kabla anaenda na Mungu. Sasa sijajua kwa sababu sisi hiyo swala la kocha tunaachia viongozi mpaka tuambie fulani ndio tutajua fulani kocha.
Kabisa.
Lakini ningesema Nabi kwa sababu iko Dar es Salaam ndo anaweza akapewa Simba, unaweza kusikia anaenda Dodoma Jiji. Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo swala la kocha tuachie ndugu zetu. Wakituambia tu viongozi wake tuna uongozi.
Kabisa.
Wakituambia bwana fulani Nabi, basi Nabi. Ndio inavyokuwa.
Simba anaongoza ligi na tupo kwenye mapumziko sasa hivi. Vipi hali ya huko juu?
Hali safi.
Baridi.
Kuna baridi sana. Tunaomba ndugu zetu watununulie majaketi kwa wingi.
Na mtani tayari.
Inaweza kawa hii mpaka mwisho.
Au situambie.
Sasa kama Matola akatupa pointi 6 hizo, aliyekuja huyo.
Itakuwa hatari.
Itakuwa balaa.
Kwa na mtani kashaanza kusuasua. Hiyo wewe umeionaje?
Mapema tu. Safi. Na jirani yako muombe njaa. Hiyo ndio njaa tutaanza kumwombea mapema. Mapema sana, mwacha suesue.
Kwa hiyo chuma tukirudi ligi ikianza, tukirudi tena, sio kwanza ligi ishaanza, ni mwendo ule ule.
Ndio.
Kabisa.
Ligi ikianza kama mwendelezo ule na tushapata si kocha mzungu. Unajua sisi tukipewa mzungu ndo mwenyewe. Wakati huo sasa sio Matola anakuwa kumwambia mzungu bwana fanya hivi fanya hivi. Mzungu mwenyewe atakuwa kushiriki ndio kwa imekuwa vizuri kweli kweli. Wametupa muda kuangalia mzungu mzuri wa kukaa pale.
Sasa mzungu hata kwa upande wa pili si yupo?
Yupo lakini kuna wazungu na wazungu, lakini mzungu yule da mimi naona hajafiti kabisa pale.
Yaani mzungu yule hajafiti.
Hajafiti. Yaani hata ukimwangalia sasa huyu kweli kocha si bwana akaikuwa nembe.
Sasa kocha la mpira lile alicheki.
Alicheki wapi hata sabu alijui bwana. Kocha ndio.
Eti mwanangu wa Yanga. Bwana, wewe mwenye timu yako. Ndugu yangu anasema timu akipatiwa mzungu ni hatari.
Bora yeye sana.
Nikamwambia pale Yanga pia kuna mzungu, anaona kama mzungu wa pale hana imani naye. Vipi mzungu yule ni kocha wenu, wewe unamwonaje?
Kwa upande wetu sisi, umesikia?
Hebu nakuomba kidogo huko.
Kwa upande wetu sisi pale hata nikaenda kusimamia mimi, timu iko vizuri. Mzungu anaosema yeye sijui kirubwa si nini, kashachukua ndoo kwake.
Kamkanda.
Kamkanda. Sasa kuna nini tena? Kuna mambo gani tena mengine?
Kama kalikanamewa mwache basi. Mbona kumuondoa? Wamwache.
Na juzi baada ya game kuisha,
Nani anakuambia anamuondoa?
Hatumtaki mzungu.
kelele zikawa nyingi kwamba kocha hatakiwi.
Hatumtaki mzungu.
Vipi naye umeungana na wale mashabiki kutoka pale uwanja wa Mbeya City pale?
Wale uliowaona wanafanya vile ndio wale walikuwa wanavishwa jezi miaka ile. Tukaitwaga manyani kama unakumbuka. Si unakumbuka? Ndio kuna baadhi ya watu wale. Sasa Kila mechi kashinda. Kutoa suluhu na Mbeya City imekuwa kosa. Sio kosa.
Unaangalia mchezo wenyewe uliochezwa.
Mchezo gani?
Suluhu sawa, lakini unaangalia mchezo mara mwisho ile uwanja wapi?
Uwanja bwana wewe, uwanja nenda wewe kule.
Dalizi kipa cha kupigwa Dalizi, bati yeye kipa yule.
Sawa, nenda wewe.
Kwa isho uwanja.
Ishi uwanja bwana.
Kwa aende yeye.
Aende yeye tuone.
Lakini utaenda pale Mbeya City.
Naenda kwa timu hii ndugu yangu. Timu hii nampiga nyingi sana Mbeya City.
Timu hii ya jamaa Kipala. Hii ukampiga Mbeya City.
Kipala nani? Matola atakuwa msaidizi kidogo.
Hamna mwalimu sio hapo, Nabi yupo ndani hapo, mnashindwa kumchukua.
Nabi wa nini sisi? Nabi anachembe chembe za Yanga hizi.
Jana bwana wamesema jana wanatangaza saa 7 mwalimu. Kweli mtu katua mpaka saa hizo wameficha. Ina maana bado hajakubali. Bado jana mtu kaonesha uwezo wake. Kina Morris wamecheza jana, wameonesha uwezo. Huyo mwalimu mnamtaka mumtaki?
Yule mkataba wake msaidizi sio mkuu, wewe na akili wewe.
Ndio mpeni sasa, ndio tayari yule.
Tumpe.
Wampe hivyo hivyo, wampe.
Wampe. Kidogo atakutekea matumaini kidogo ya kukutana na sisi yani kidogo. Sio atuge marubino hao.
Kabisa.
Yule kasaini msaidizi, hajasaini kwamba mkuu. Elewa hilo.
Naelewa hilo.
Elewa hilo. Yule msaidizi.
Okay, swala jingine ni kwamba sasa hivi kuna lalamiko kwamba timu zote mbili, si Yanga si Simba, kwa viwango walivyoonyesha kimataifa. Watu gemu ya Yanga maneno yakuwa mengi kwa sababu walishinda, lakini kwa wale ambao washabiki wa mpira wanasema kwamba timu bado. Upande wa Simba mkatoa sare na timu ikaonekana kucheza chini ya kiwango, na watu wanasema kwamba sasa hivi baadhi ya viwango vya wachezaji vimepungua ikiwamo Haua. Hiyo kwako unaionaje?
Mimi siwezi kusema vimepungua kwa sababu ligi ndio imeanza. Tumpe mechi hata 4 5. Kiwango chake kile kile au. Ila sema sisi tunakuwa tuna haraka kidogo.
Na Kibu?
Kibu. Hata Kibu tumpe muda, tumpe muda. Unajua katika mapumziko kuna mambo mengi sana mtangazaji.
Ndio.
Mara umepata huyu, mara umekula hichi, mara ule hata kwa mpangilio. Hebu ngoja kidogo wale kwa mpangilio, afu watulie kambini uone mambo yatakavyokuwa. Tuwape muda. Baada ya mechi 4 5 6 7 mtangazaji rudi tena hapa. Ndio tutaniambia Kibu huyu ndio yule.
Kwa moto. Eti bwana Kibu Dennis alikukanda bwana.
Nakumbuka.
Vipi? Game zitazokuja Kibu atakaa sawa?
Yani pale ndo tayari.
Tayari nini?
Tayari uwezo pale umeisha pale. Kibu ule ndo nilikuwa namjua mimi. Michezo kama mitatu nishamwangalia.
Yeah.
Kaisha.
Kabisa. Sasa usajili umefanyika. Umeelewa? Simba walikuwa zao huko pre-season. Mwenyewe hamkubahatika kuona timu yenu.
Misri.
Timu ikaja Misri, au sio? Timu imerudi hapa kucheza Simba Day, tamasha la Simba Day. Simba akacheza lakini kiwango kashinda 2, lakini watu wanasema kwamba mpira sio mpira biliani tena.
Kashinda 2. Mpira magoli Pele anasema. Mpira magoli.
Siku hizi mpira magoli.
Mpira magoli. Sio kama wenzetu upande wa pili wanachocheza hamna lakini goli.
Wanateteza?
Hamna lakini goli. Mpira magoli. Kamba.
Ah! Ndugu wangu Yanga. Simba anaongoza ligi. Yaani sasa hivi hata ligi ikikata pai je corona, Ebola.
Simba bingwa. Simba bingwa.
Bingwa unapewa ubingwa na nani? Nani anakukabidhi ubingwa? Bingwa mimi, bingwa nani?
Simba bingwa, Simba bingwa.
Nani sasa hivi bingwa? Nani sasa hivi bingwa?
Bingwa mtoto anatafuta.
Bingwa nani?
Basi anaongoza ligi.
Sisi kama nakumbuka mtangazaji, tumepigwa na Azam, tumepigwa na Tabora. Nani bingwa? Nani kachukua kombe? Kutoa suluhu imekuwa tena sisi tupoteze dira.
Kwa sio tabu hiyo.
Hatupoteze dira sisi. Hapa maneno haya sasa hatusumbui, washaongea sana. Watu wametika mabango mpaka Tabora. 3-1. Na mwisho wa siku tumechukua sisi ndoo.
Wewe haikuogopeshi hata kidogo.
Hainiogopeshi. Maneno hayo. Wameweka hadi kanga zao. Hujaziona Simba Day na kanga zao za mama? Hujaziona? Oya
Sio kanga tu mpaka fulana.
Oh, bwana
Mama iko kifuani hapa. Sio kanga mpaka fulana.
Kanga, fulana za nini? Kanga mmepewa.
Wewe unaona fulana tu.
anasema kwamba haijalishi kwa sababu walipoteza na Tabora, wakapigwaga na Azamu, lakini bado Yanga ka hii unakubaliana nayo?
Na Azamu. Na sisi tumechukua sisi.
Hii haina shida.
Haina shida. Kwa Yanga na Simba anaongoza ligi lakini awe nalo
Yeye akae kule.
Lakini aliyopita si ndwele. Tuangalie haijirudii.
haijirudii tena kabisa.
Haijirudi.
Haijirudii. Mfano mzuri huu umeona.
Eti subiri, eti ndugu yangu.
Mechi ya kwanza ya pili draw.
Hii haiko, hii anachosema ndugu yangu ni sawa kwamba Yanga hana pressure kwa sababu msimu uliopita ilikuwa hivi hivi.
Pressure lazima iwepo ndugu mtangazaji. Pressure lazima iwepo kwa sababu alotangulia katangulia siku zote. Alotangulia katangulia.
Kabisa.
Yeah.
Na katika upande wa makocha wote tukianzia na Yanga pale kwa sababu Simba tayari kocha hayupo kashaondoka. Kocha Yanga unamuonaje?
Kocha wa Yanga ukiangalia kwa mechi alizocheza, kwa sababu ni moja ndio ameteleza. Ametoa sare moja. Lakini ukiangalia kimpira jambo la kawaida.
Kabisa.
Ni jambo la kawaida.
Asiondoke.
Amda bado huwezi kumla, yani huwezi duniani huwezi ukatoa sare mechi moja afu ukafukuzwa. Hiyo kitu hakipo.
Bwana Ten Hag kacheza mechi ngapi na kafukuzwa?
Ten Hag
Game mbili Ten Hag.
kaondoka zake.
Baada hapo kaondoka zake.
Nataka nimwambie ndugu yangu kwamba watu wanaangalia na hawaangalii matokeo, wanaangalia na pitch yenyewe. Hata Yanga anamfunga Simba mpira hamna Yanga.
Umeona mechi ikaja mechi ya pili hamna kitu.
Tumekupigia mpira mwingi na mpira mwingi tukupigia.
Watu mpira gani mwingi? Umeona? Kwa hiyo watu hawaangalii matokeo, watu wanaangalia na pitch.
Nani hapa anasasa?
Hii Yanga hii ya mwaka mbona sio hii ya msimu ule? Hii inakuwaje?
Imezofika.
Mara ile kocha wao anamwacha Dube nje anamchezesha yeye Kambona si Kambona.
Oh, ile steka oya, ile steka la mabao unajua.
Zito. Ah,
Huyu.
Huyu anajiongelesha tu, anajiongelesha.
najiongelesha.
Yaani huyu tushampiga, watu wake wote watuhesabia, si Mpanzu si nani, tumepiga.
Hajapiga hata shuti golini.
Jamaa wewe mpira ulitoka nje, nani alorudisha ndani? Sisi tumeelewana eh? Oh, sijui ile lazima ni ile penalty. Tunampiga. Mpaka juzi hapa tumempiga tena. Bado hata hakubali. Sasa kuna Boyere.
Oya.
Boyere.
Huyo boy hatari huyo.
Boy. Ah, kapigwa amepigwa.
Wewe boy mkubali.
Ah, simkubali hata kidogo.
Sasa si striker ile linashinda.
Dombia.
Ndombia anaitwa.
Dombia. Kuna Dombia hapa.
Mtamke tena anaitwa nani?
Ndombia.
Dombia.
Ndombia. Kwa hiyo kuna boy afu na Ndombia. Ah.
Wewe, hebu mtaje jina vizuri kwanza wewe.
Boyere. Boyere unamjua Mkongomani.
Nani?
Boyere. Yaani unataja afu ulimi unalegeza kidogo.
Alafu mimi hapa mimi na mashaka na mtangazaji.
Boyere. Una gani?
Bwana ataja sana boy na Ndombia. Mtangazaji mimi na mashaka naye kwamba uko naye.
Basi achana naye. Unaekua. Alikuchukueni kama watu sita pale au kumbuki mechi ile? Alichukua kwanza, chukua pili, mmemfanyia rafu. Ila refa kapeta. Au mjue kuwa. Wewe, sisi bado tuna watu. Ila sema mwalimu bado hajaanza kufunguka.
Mzungu kocha wa minuno bado hajaanza.
Bado hajaanza kucheka. Yeye kazi yake
Ai, ni wapi kocha wako?
Mimi na sasa mtangazaji.
aondoka kwako.
Kocha wa kwako yule.
Hata sio wangu.
Sasa kwa yule abaki.
Basi nimwambiaje huyu? Mpeni kipala timu. Umeona jana timu ilicheza vizuri?
Matola.
Matola.
Watoa msaidizi.
Mzee wa vita.
Matola hata sasa napewa timu kwa sababu
Msaidizi.
Mzee akabidhiwe.
kaonesha.
Msaidizi.
Kwa Matola sipewe timu.
Msaidizi.
Atakaa msaidizi paka etwe. Matola tangu awe Simba pale. Kawa kocha msaidizi tokea mwaka gani?
Alo, muda sana.
Sasa kwa nini wampatie timu?
Muda. Yani hawa wanachokuangalia ngozi nyeupe.
Ngozi nyeupe.
Matola ambayo kwa hivyo angalia mechi ya jana ilivyobadilisha. Na Mungu anaumwaga unajua. Jana umeona na Mungu anaumwaga. Wanapata mpira wanatandaza. Haja makosa kwa wanajibana. Baada ya kurudi mapumziko nao akaanza kutanuka. Napata goli hizo.
Kwa Matola tumkabidhi timu.
Kabisa tu. Ila siku kutana sisi.
Tumalize hapo. Anasema
Utakutana na ile nani Julio 8.
nane. Lakini
Nakumbuka Julio tumpiga 8.
Mgunda lakini alikupasua.
Mgunda kunipasua si timu iliko ile omba omba mkubwa GSM. Yeye katupiga Mgunda mwaka gani? Unakumbuka hata kumbukumbu? Au kumbuki?
Akumbuka ndio maana sasa ndio.
Naam, naam, naam. Sasa ndugu yangu, cha kumalizia sasa hivi. Ligi tayari tumeenda kupumzika, tunapisha kalenda ichukue nafasi yake ya FIFA. Umeona bwana? Cha kuongeza sasa hivi yani kwamba Simba sasa hivi kwenye uongozi, cha kushauri chochote pale.
Tulete kocha tu.
Kocha. Tukileta kocha kila kitu uongozi
Biashara imekwisha. Achana na uongozi ule mpaka utakapomaliza muda wake.
au sio?
Kwani uongozi unacheza bwana?
Au cheze. Kwa hiyo tunaungana na Mangungu kwamba uongozi hauchezi.
Uongozi ule ule. Sana uongozi hauchezi.
Kabisa.
Uongozi jukumu lake kama labda mchezaji hajapata stahiki zake, pale ndio anakwenda kwa kiongozi. Haya mengine ya pichi mambo ya makocha.
Kabisa.
Hiyo mimi ninavyojua mimi lakini
Kwenye usajili pasongeze.
usajili ndio ule sasa, usajili mpaka mwakani huko tena. Usajili ule mzuri. Wewe pale pana Kibu, pana Joshua Hawa.
Mtaje tena.
Naweza.
Ndugu yangu, cha kumalizia sasa ligi tupo break. Sasa hivi kwenye uongozi wa Yanga pale. Kipi waongeze? Shika kwanza mic.
Yaani pale kwangu pale kwenye kuongeza pale hamna cha kuongeza.
Shika mic.
Mwalimu tu.
Mwalimu aondoke.
Mwalimu tu.
Ndombia.
We. Wewe afahamu mchezo wa Dombia nini?
Achana naye.
Wewe mwenyewe mjui. Si umesikia bwana? Pale mwalimu yani. Kutoka mwalimu na wachezaji kidogo edi zinapita pishana yani, au sio? Kwa hiyo kwa kikubwa ni mwalimu asisikilize wazee wanataka nini. Afanye yeye kazi ilomleta. Apange timu watu si wapo. Kwani yani kila siku anatuwekea vitu ambavyo tofauti yani.
Ana test mitambo.
Leo tunafanya hivi, tunafanya hivi. Unatest mitambo tunashuka daraja. Usiteshi mitambo katika vita.
Yanga ishuki daraja.
Unaenda kupima bomu eti katika vita, wakati mwenzako ashalitega bomu lake. Sisi hatutaki habari hiyo. Tumefunga kweli mtani, tumefurahi. Tunasema mwalimu ndio huyo. Mechi ya pili tumerudi nyuma. Mechi ya tatu, ya nne hapa hii tumeshughulikiwa. Chupu chupu tufungue sisi.
Sajili zako bora za msimu huu.
Sajili zangu bora sana. Bora sana. Wale tuliongezea tuna Boyeli pale. Kwanza kipa akitema mpira tu yeye yupo. Kama yule jamaa aliondokaga, si unamkumbuka yule? Alikuwa anatetema.
Mayele.
Dombia. Dombia naye.
Huyu hatari.
Baba. Kuna mtu anamuita Ekua. Si unamjua huyo?
Aliwakusanya watu kama sita mechi ya jamaa zetu wapiga watukabidhi kisani yetu akulia ubwabwa. Aliwachukua mwisho wa siku refa akasema tuondoke. Ila ingekuwa kwa mazungumzo mengi kutoka sisi hivi unakumbuka sasa hivi hatushangilie Yanga. Zamani kwa hadi kidedea vinapigwa mtaani, ngoma nini. Hivi ushaona Yanga anamfunga Simba anashangilia? Tushachoka.
Ushachoka.
Yaani tuna imani sasa hivi nao kidogo atufunge nao ashangilie.
Wewe dabi yenu wewe na nani sasa hivi?
Adabu yangu mimi yani sijui pengine tukutane Mbeya City sio dabi.
Mbeya City, Tabora au ni nini?
Sio dabi. Mbeya City yani ndio hiyo ananibaniaga akija kwangu nampiga 8. Tabora ndo hana kitu kabisa. Ila sasa hivi mimi naona kama vile Azam kidogo Ibenge haja kuleta upinzani na mimi. Yaani ndo.
E bwana, kwa Azamu Ibenge anatosha. E bwana, ligi tupo mapumziko sasa hivi. Na hapa nimekuja kuongea na baadhi ya mashabiki. Tulikuwa na kiongozi kutoka kwenye tawi la Simba. Umeelewa bwana? Kwamba Simba cha kuongezea ni kocha Matola umuamini. Matola umuamini kabisa. Ndugu yangu Yanga pale anasema kwamba kila kitu kipo sawa. Umeona bwana, sajili zake anazikubali. Tukutane ligi hapa ambapo itarudi tena kwa sababu mengi yanakuja.